Habari, ni siku nyingine tena njema ambayo tumeianza. Iko video ya kwanza ambayo niliongelea suala zima la mawazo na maono, lakini sikuweza kuaccommodate vitu vyote kwa sababu ya ukubwa wa video. Sasa nimependa leo niendelee kuingia ndani zaidi kidogo kuhusiana na habari hii. Kurudia kwa haraka, naweza ukapitia video iliyopita, lakini kwa haraka sana na kwa kifupi, wazo ni kitu muhimu sana katika mafanikio ya mtu. Kuwa na wazo ni kitu cha msingi sana. Mawazo yanayokuja ndani yako yanaweza kubadilisha maisha yako na yakasaidia jamii nzima. Wazo linalokuja ndani yako sio kitu cha kukichukulia mzaa ama ukichukulia kwa wepesi. Mawazo yanayokuja ndani yako inaweza ikawa ni sauti ya kubadilisha maisha yako na kubadilisha maisha ya jamii nzima kwa ujumla. Kama watu wote wangekuwa wanachukulia mawazo yanayokuja ndani yao wanayachukulia kawaida, leo hii maisha yangekuwa magumu sana. Kusingelikuwa na vitu vizuri ambavyo tunavitumia, kusingelikuwa na mitandao ya kijamii, kusingelikuwa na sayansi na teknolojia za magari, ndege ambazo tunazitumia na zinatusaidia, lakini yalikuwa mawazo ndani ya watu fulani. Na ninajua ya kwamba kila mtu Mungu amempa portion ya mawazo, lakini je, unatumia mawazo ulionayo vizuri? Je, mawazo ulionayo unayafanyia kazi? Hilo ni jambo la kuzingatia. Na hapa ningependa leo tuangalie ni kwa nini mtu anashindwa kubadilisha mawazo kwenda kwenye uhalisia. Kwa nini? Sababu gani inamsababisha mtu ashindwe kubadilisha mawazo mazuri yaliyo ndani yake kwenda kwenye uhalisia wa maisha, au mawazo yale yaonekane? Iko sababu ambayo inaitwa hofu. Hofu ya kushindwa, hofu ya nitaonekanaje, hofu ya wewe ni nani. Sawa, hiyo ni adui mkubwa sana wa mafanikio ya mawazo yako. Na leo hii nimependa tuongelee namna gani unaweza kuishinda hofu na ukawa mtu wa mafanikio na ukawa mtu wa kufanyia kazi mawazo yaliyo ndani yako. Na kabla ya kuangalia namna ya kuishinda hofu, ni lazima tuangalie kwa nini unapata hofu. Unaweza ukakumbuka biashara ambayo ulitaka kuianzisha, lakini ukaogopa kupata hasara, na mwisho wa siku ikaishia kwa wazo. Unaweza ukakumbuka ideas nzuri ambazo ulitaka kuzianzisha, na kwa sababu ya hofu fulani fulani, hofu ya kuongea, hofu ya kutenda, hofu. Namna gani tunaweza tukaishinda hofu? Tuangalie kwanza hiyo hofu imejengeka vipi ndani yako na ikajenga mlima mkubwa ambao unazuia safari yako ya mafanikio. Hofu inajengwa kwa negative experience ulizowahi kuzipitia. Hofu inajengwa na negative experience ulizowahi kuzipitia katika maisha. Tunajua kabisa maisha jinsi yalivyo. Kuna wakati ulianzisha biashara pengine haikufanya vizuri, na hilo limetengeneza hofu ndani yako. Au pengine uliona mtu fulani ameanzisha biashara na pengine kuna makosa aliyafanya katika biashara. Kwa sababu jiulize swali moja, kama biashara ile hailipi, je, hakuna watu wanaofanya ile biashara mpaka sasa hivi? Miaka na miaka wanafanya biashara ile ile ambayo huyu alipata hasara na kuacha. Kwa hiyo kuna kuja na mtazamo hasi ambao unajengeka ndani yako kutokana na experience za maisha uliyoyapitia au uliyoyaona au mazingira uliyoishi. Na hata kuna wakati mwingine unaamini huwezi kutoka kwenye hali ngumu ya kifedha kwa sababu ya hofu iliyo ndani yako. Unaamini kwamba huwezi ama haiwezekani wewe kuwa tajiri na kutoka kwenye umaskini pengine, au kutoka kwenye hali ya chini. Haujaumbiwa hivyo. Hiyo ni mazingira ambayo yamejitengeneza ndani yako kutokana na jinsi ambavyo umeishi kwa muda mrefu kwenye mazingira hayo. Sasa tumekwisha kuangalia namna gani hofu inakuja ndani yako, namna gani inatawala maisha yako, kama vile inatawala maisha yako, kama vile ukitaka kuanzisha kitu fulani hofu inakwambia huwezi, si ndio? Sasa namna gani ya kuishinda hofu? Kitu cha kwanza, ujiexpose na mazingira positive. Kama jinsi ambavyo hofu ilikuja kwa mazingira negative, jiexpose kwenye mazingira positive yatakayojenga aina mpya ya kufikiri, kwa sababu unahitaji system mpya ya kufikiri, ya kuwaza, na namna ya kuijenga system hiyo ni kujiexpose na mazingira positive. Kwa mfano, unaposikiliza video hii, haya ni mazingira positive yanayojenga palipoharibika. Unaposoma vitabu, hayo ni mazingira positive yanayojenga palipoharibika. Kwa hiyo hakikisha kila siku unaondoa mazingira negative ndani yako. Likija jambo na ikasikika sauti ndani yako kwamba huwezi, ujue hiyo ni sauti ya hofu. Hebu tafuta mazingira ya namna gani ile jambo linawezekana. Ni njia powerful ya kushinda hofu na kusababisha talanta zilizo ndani yako kuanza kuonekana. Pengine kuna mtu anaweza akawa ni mwimbaji lakini anaogopa kuimba na haamini kwamba uimbaji unaweza ukamtoa kimaisha. Kuna mtu anaweza akawa ni mwigizaji lakini haamini kwamba uigizaji unaweza ukamtoa kimaisha. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo amekulia, mwingine amekulia mazingira ambayo ni magumu sana na maisha yanatupitisha kwenye vipindi vigumu sana, unahitaji kuwa exposed kwenye mazingira positive. Asante sana kufanya kazi na Maendeleo Program. Namba zetu za simu zinapatikana hapo chini kwenye link. Angalia pia email zinapatikana hapo kwa mawasiliano zaidi. Yes, Christopher Chigolo, mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa Maendeleo Program Taasisi. Asante sana.